Romans 10,
Warumi 10
verse 1 to verse 4.
mstari wa kwanza wa 4.
Romans 10 verse 1 up to verse 4.
Up to verse 4.
Brethren, my heart's desire and prayer to God for Israel is that they may be saved. For I bear them witness that they have a zeal for God, but not according to knowledge. For they, being ignorant of God's righteousness and seeking to establish their own righteousness, have not submitted to the righteousness of God. Verse 4. For Christ is the end of the law for righteousness to everyone who believes.
Now let's hear it in Swahili, verse 4 alone.
Mstari wa 4, kwa maana Kristo ni mwisho wa sheria.
Mwisho ni nini? Mwisho inamaanishaje?
Mwisho. Hakuna
Ukifika kwa Yesu,
mwisho, umefika mwisho.
sheria inaishia hapo.
Inaishia hapo.
Soma sasa.
Kwa maana Kristo ni mwisho wa sheria, ili kila aaminie ahesabiwe haki.
Now, I want you to hear this.
Nataka usikie hii.
Paul is now born again, he's saved by grace.
Paulo sasa ameokoka kwa neema.
We normally call him the apostle of grace.
Tunamuita mtume wa neema.
He stands aside now enjoying the grace of God
Anasimama sasa na kufurahia neema ya Mungu.
and looks at the nation of Israel, busy with the law.
Anatazama nchi ya Israeli wakiwa na shughuli mingi na sheria.
And he says, my prayer for my brothers,
Anasema sasa, ombi langu kwa ndugu zangu wale ambao sasa wanaweka sheria, ombi langu kwao wale wako chini ya sheria, maombi yao
those who are observing the law, my prayer for them, those who are under the law, our prayer for them is that they may be saved.
ni kwamba waokoke.
Let's read again in verse 1. Verse 1.
Mstari wa kwanza tena,
Brethren, my heart's desire and prayer to God for Israel is that they may be saved.
Now, let's apply it.
hebu tuifanyize kazi kwa maneno mengine.
In other words, you cannot keep the law
Hauwezi ukaweka sheria na uokoke
and be saved at the same time.
Wakati huu mmoja.
wakati huo huo.
Either you are a law keeper
Iwe kwamba wewe ni unaweka sheria au umeokoka.
or you are saved. Choose you today.
Chagua leo.
You are either saved or a law keeper.
You are either a law keeper, you are either a lawyer or saved.
Wewe ni mwanasheria au umeokoka.
The two of them don't mix.
Hiyo mbili haichanganyishwi.
And Paul prays, he says, these men of Israel,
Na Paul anaomba na kusema, hao wa ndugu zangu wa Israeli
they are my blood brothers, but they are stuck in the law.
ni ndugu zangu wa damu, lakini wamekwamilia kwa sheria, na ninawaombea ya kwamba wataokoka, na wako na shida,
And I'm praying for them that they may be saved. And he says they have a problem. And I'm a witness.
na mimi ni mshuhuda,
Look at verse 2. For I bear witness that they have a zeal for God, but not according to knowledge.
kwa maana nawashuhudia kwamba wana juhudi kwa ajili ya Mungu, lakini si katika maarifa.
They work very hard. They work very hard.
Wanafanya kazi sana.
I'm not saying they don't go to church very early in the morning.
Sisemi hawaendi kanisani asubuhi mapema, sio ati hawaendagi kesha.
I'm not saying they don't kesha. No, they kesha more than you.
Kesha wanakesha kukuliko wewe.
They pray. They are always in the mountains.
Wako juu ya mlima nyakati zote.
That's not the problem.
Hiyo sio shida.
They have a zeal.
Wako na bidii, wanatoa.
They are givers. They have a zeal.
Wako na bidii, unaona kazi kuwapitia, lakini hakuna maarifa ya Mungu.
You see works through them. But without knowledge of God. So it's not about your hard work in the ministry.
Sio sasa bidii yako.
No, we are talking about life and death, hell and heaven.
Tunaongea kuhusu mbingu na jehanamu.
You can work hard your way to hell.
Unaweza fanya kazi kwa bidii ukielekea jehanamu.
I have no problem with that zeal.
Sina na shida na hiyo bidii,
But let that zeal be according to knowledge.
lakini wacha hiyo iwe na maarifa.
The knowledge of the Lord Jesus Christ.
Maarifa ya Bwana Yesu Kristo.
Praise be to Jesus.
Bwana Yesu na asifiwe.
And he says in verse 3,
Na inasema mstari wa 3,
they are ignorant of God's righteousness and they are seeking to establish their own righteousness and have not submitted to the righteousness of God.
Kwa maana wakiwa hawaijui haki ya Mungu na wakitaka kuithibitisha haki yao wenyewe, hawakujitia chini ya haki ya Mungu.
The righteousness of God is through faith in Christ Jesus.
Haki ya Mungu ni kupitia imani ndani ya Kristo.
And those people who don't know that, they establish righteousness
Na wale watu ambao hawajui hivyo, wao wanathibitisha haki yao kupitia sheria ya Musa au sheria ya dini yao au sheria ya kanisa lao au sheria ya mchungaji au ya askofu au mambo tabia zao na kazi wanazofanya.
through the law of Moses or the law of their denominations or the law of the congregations or the law of their pastor or the law of their bishop or their tradition and cultures. They are establishing their own righteousness.
Wanathibitisha haki yao, wanaweka wana vipimo vyao, lakini Mungu ameweka kipimo cha haki na ni Kristo Yesu.
They are putting their own standards. God has put a standard of righteousness. That is Christ Jesus. But men and women all over the world, they have rejected Jesus Christ.
Lakini wamama na wote duniani wamekataa Kristo Yesu, wanataka kipimo chao.
They want their own standard. I heard a man say, if you reject grace, you are rejecting Jesus Christ.
Nilisikia mtu akisema, ukikataa neema unakataa Kristo Yesu, unakataa Yesu, wewe ni mpinga Kristo.
If you reject Jesus, you are the Antichrist. For the Bible says, the Word became flesh.
Kwa sababu Biblia inasema neno likafanyika mwili, tukatazama utukufu wake, utukufu wa yeye mwana pekee wa Baba, akijawa na neema na ukweli.
We beheld his glory, the glory of the only begotten of the Father, full grace and truth. For the law was given through Moses, but grace and truth came.
Kwa sababu sheria ilikuja na Musa, lakini ukweli na neema zimekuja.
The law was given, grace came.
Sheria ilikuja, lakini neema ikakuja.
So Moses brought the law, but Jesus, grace and truth, he personally came down here.
Musa akaleta sheria, lakini Yesu akaleta neema. Neema kweli akashuka.
Hallelujah! If you reject the message of grace,
Kama ukipinga ujumbe wa neema, unapinga Kristo.
you are rejecting Jesus Christ. He is the one who is full of grace and truth.
Yeye amejawa neema na ukweli.
If you reject Jesus, you are not born again.
Ukimpinga Kristo, haujaokoka.
You are an antichrist.
Wewe ni mpinga Kristo.
Paul says they have a zeal,
Paulo anasema ya kwamba wako na bidii, lakini sio bidii kulingana na bidii ya Mungu.
but not according to the knowledge of God. So they have established their own righteousness.
Wamethibitisha haki yao wenyewe.
Allow Jesus Christ to be the righteousness of your church.
Kubali Kristo awe haki ya kanisa lako.
Amen.
Amen.
For the Bible says, for Christ is the end of the law unto righteousness
Maana Biblia inasema kwa ajili Kristo ndiye mwisho wa sheria, kwenda kwa haki kwa wote ambao wanaamini.
for them that believe. So if you are a law keeper,
Kama wewe unaweka sheria, unatembea kwa Kristo, unaenda kwa Kristo, ukikutana naye, weka sheria chini, amini huyo Kristo Yesu.
you are walking towards Christ. You are going towards Christ. When you meet him, drop the law. Believe in Christ Jesus. Amen.
Amen.